Tunafahamu kwamba kuna mambo mengi yanaendelea hususan kwenye game yetu, lakini watu wanajaribu kuhisi labda inawezekana unaweza ukawa hauko sawa na baadhi ya watu, akiwemo mmoja kati ya mtangazaji wa media mkoani hapa fulani, au tumtaje kabisa.
Yes. Naam. Ikifaa ikipendeza.
Ikifaa tumtaje, umeona eh? Lakini inasemekana hivyo. Ni kweli kuna mtangazaji yoyote ambaye yuko hapa mkoani hauko naye sawa mzee?
Hapana, mimi bana, kwa hapa hapana. Yani kwa sasa hapana, hayupo mtangazaji ambaye siko naye sawa kabisa, sipo, ila nafikiri tu labda kwa mifumo mingine labda inaweza ikawa hatuko sawa kwa namna ya utendaji kazi wa namna ambavyo yeye anaweza akawa labda ya, mi labda ninyoshe tu moja kwa moja kwamba watu wengi wanafikiri nina tofauti na SDP Vocalizer, yani wengi wanafikiri labda nina tofauti naye, lakini ukweli ni kwamba sina tofauti na yeye. Nafikiri ni mpishano wa biashara, mpishano wa kazi ambavyo tunazifanya. Yani mfano ni vile ambavyo nilivyomface kumweleza labda jambo letu hili ambalo linaenda kutokea Ijumaa hii Mbeya Kwetu Festival, labda kwangu niliona iko sawa, lakini kwake haikuwa sawa, kwa mantiki ya kwamba yeye alihitaji tuzungumze kibiashara kwa mantiki hiyo ambavyo hata yeye amekuwa akizungumza, na si kimazoea kama ambavyo labda inaonekana mazoea kama ambavyo nilikuwa nimemface. Hicho ndio nafikiri ndio ambacho nilikosea na ndio ambacho kilitokea kati yangu mimi na yeye kuonesha kama tuko tofauti. Ya, nafikiri ndio kitu ambacho kinaendelea hata sasa. Watu wanajiuliza kwa nini inaonekana Zax na SDP hakuwa SDP akitangaza issue nzima ya tamasha ya, lakini yeah, of course, lakini nafikiri ni hicho tofauti ilikuwa ni hapo.
Issue nzima ya show yake, yeah. Show yetu.
Nilichokuja kumuelewa alivyoelezea yeye ni kwamba sikumface, nilimface kimazoea kwa mujibu wake, na sio kama ambavyo wengine wakiwa wamemface ambavyo walimface kibiashara. Yeah, kwa nafikiri hilo ndo kosa langu.
Sorry, before hatujafika kwenye kujua kosa, tukianzia kwenye tofauti, unadhani hiyo tofauti ilianzia kwako au ni baada ya wewe kumpelekea taarifa ya kimazoea?
Yeah.
Na hiyo taarifa ya kimazoea ambayo uliipeleka kwake, alikwambia bro, hapa umeniletea mazoea, au majibu yalikuwa vipi baada ya kumpatia hiyo taarifa kama support?
Hapana, hakuniambia, na nafikiri sasa hilo alikaa nalo yeye, kwa sababu nimekuja kuligundua hilo kwenye media kwamba kumbe ina maana mimi nilimface kimazoea, unaelewa? Lakini ukweli ni kwamba wakati nampelekea taarifa, nafikiri tena alibahatika, alikuwa ndo presenter wa kwanza kwa Mbeya kupewa habari hii ya Mbeya Kwetu Festival tangu nataka kulifanya hii tamasha lifanyike mwaka jana. Yeye ndo alikuwa wa kwanza, nilimpa idea nikamwelekeza sana kwa mantiki ya kwamba ina maana kila kitu alikuwa akikijua. Sasa sijui kama ndo mazoea alipokuwa akiwa ameanzia, kwa sababu hata baada ya kufikiria kwamba sasa natakiwa nilifanye huu mwaka ambapo ndo hii Ijumaa, nilimface pia kwamba bana, nilimcheki kama ambavyo nadhani ni watangazaji wote niliwacheki kwa mtindo huo. Bana, nina jambo moja mbili tatu, nahitaji press tufanye ambayo itafungua nini? Itafungua hili jambo. Kwa nafikiri ndivyo ambavyo nilimface hata yeye. Sasa sijui ndo mazoea pia ambapo alikuwa tena ameingia zaidi na alifika, ina maana hata habari ya tamasha la Mbeya Kwetu Festival yeye alilitambua kuliko watu wote ambao hawakufika. Ambapo niseme tena alifika yeye, nakumbuka na Joff Info mwenyewe alikuwa ni mmoja katika watu waliofika, media ambayo ilifika pale, na ina maana wao ndo walikuwa wamelitambua tamasha nilivyolielezea na kulielezea. So mwisho wa siku hakukuwa kinachoendelea, hakukuwepo na kitu kinachoendelea zaidi ambavyo tulikuwa tukipush na wengine wakipush, tofauti na kwake yeye kwamba akastop kupush na hakukuwa na nguvu ya yeye kupush, kwa maana ya kwamba sasa alivyokuja kulielezea kwamba ilikuwa ndio mazoea yenyewe kwamba sikumface kama ambavyo itakiwa ni mface.
Unadhani kuna haja ya mashabiki au wapenzi wako kwenda kumwatake huyo SDP, kwa maana mtangazaji SDP kushindwa kukusupport wewe kulingana na vile ambavyo mashabiki zako ambavyo tunafahamu ya kwamba wakihisi kama Zax 4Real apate support ya mtu fulani, wanaweza wakazungumza kitu, au kwa story ambazo tuko nazo kitaani watu wanasema why yule fulani anaonekana kama ana support cha nyumbani ambaye ni Zax pia, na kuna sehemu tunaona anafanya moja mbili tatu, kumbe kuna biashara inaendelea upande ule.
Naam. Of course, mimi sifikiri kama kuna haja ya kumwataka kwa sababu japo washabiki bana hawezi kumzuia, kama ana hasira zake ana hasira zake. Ndio maana nikaona pia kuna watu baadhi wamemface tofauti na vile ambavyo mimi nafikiri haikufaa pia kuendelea kumwataka kwa sababu kila mtu ana malengo yake na tija yake, unaelewa? So ukiona yeye anafanya kwa maana hiyo, mwache kwa mantiki yake, hiyo ni maana yake. Na kibaya zaidi ni kwamba ni swala ambalo yeye ndo analiwaza hivyo. Mwisho wa siku watu wanavyoona wanaamini katika yeye kusupport.
Nafikiri hicho ndio kitu ambacho kimekuja kuwa tofauti. Wanaamini kwamba yeye chochote ambacho kinahusika na kuleta mantiki katika sanaa yetu ana support. Nafikiri sasa tofauti inakuja ni pale ambapo imekuwa tofauti na kuonekana katika hicho, yeah. Yeah. Nafikiri hicho ndio ambacho watu wamekuja kumtaka, lakini hakuna haja. Yaani hakuna haja kabisa. Kwa sababu yani ukimwattack ni kama sasa nimekutuma mimi.
Nini?
Unaelewa? Kumbe tu ni hisia zako, emotions zako kwamba haujapendezwa na hicho, lakini no, haitaki kwa sababu yeye yuko sehemu ya kukuza na kuendeleza sanaa zetu hizi. Lakini mfumo tu nadhani ndio uko tofauti kama vile ambavyo watu wanaamini.